Upako unapokuja huwa hauji kwa utaratibu kama unavyofikiria wewe. Na mstari uliyeko nyuma kabisa kule, sasa hivi hapa upako uanze kutembea, uanze kutembea, uanze kutembea, uanze kupewa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hapa, uanze kupewa hata huko nyuma, huko nyuma, huko. Huduma iliyomo ndani yako sasa itainuka. Sio kwa nguvu zako, kuna kitu Bwana anaachilia juu yako. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini upako ndio ulikuwa bado hujaja. Sasa unakuja juu yako kwa jina la Yesu. Naachilia upako juu yako, sio wa kawaida. Utue juu yako, utue juu yako. Pokea upako hapo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana achie juu yako, achilie juu yako, achie juu yako. Yasiyowezekana utayaona mwenyewe vile yanafunguka bila jasho. Bado kuna utukufu na jambo linatendeka kwa mtu mwingine sasa hivi. Sasa hivi hakutakuwa na kukataliwa tena. Pokea upako wa tofauti. Kwa jina la Yesu, upako umalize shida zako, umalize matatizo yako. Kwa jina la Yesu. Upako umalize shida yako. Akili za kibinadamu haziwezi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shemasi mmoja anaweza kuja hapa. Upako unaposhuka wengine watafunguliwa, nira zitavunjwa. Upako unapokuja unatengeneza kilichoharibika. Hakuna atakayeshikilia nyota yako tena. Upako uwe juu yako, upako uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Na nikatamke neno jingine.